Mimi sitaki mnilipe Itunzeni mpaka itakapofikia hela ya kununua gari ndio nitanunua.
Sasa hivi. Okay.
Kwa hiyo hiyo siku ikafika, kwa hiyo nikajibana, yani issue zingine nafanya lakini najua kabisa kuna hela yangu huku ambayo naitunza itakuwa ni ya gari.
Ya gari.
Kwa hiyo ile siku nilipata tu hela. Nimelipwa kabisa hivi. Maana walinipigaga kidogo na wenyewe. Nikalipwa milioni 6.5 badala ya milioni 8.
Okay.
Milioni 8 9, nikalipa milioni 6.5. Nikaichukua ile milioni. Yaani mimi sije kushika hela kwa pamoja ile kipindi hicho kwamba yani sita, ni kwamba 6.5 kabisa hizi hapa za kwangu yani.
nyingi zote mkononi.
Kwanza
Ile nyuma.
Nikajiambia vipi? Nifanye nini hapa? Wanawake? Hapana. Kazi. Lengo lilikuwa, mimi sisahau lengo.
Okay.
Yaani sisahau kabisa lengo.
Focus ilikuwa ni yes.
Lengo lilikuwa ni gari. So sikutaka ku lose focus. Nikampigia Koi. Koi yuko wapi kakaangu? Sababu mimi vitu vyote nikitaka kufanya, chochote ninachotaka kufanya, chochote Koi.
Koi,
So nikampigia Koi, Koi yuko wapi? Akaniambia niko nyumbani mdogo wangu, yuko na demu. Nikaenda zangu pale, nikafika nikamwambia kaka, nina hela shilingi ngapi? Yep. He, njoo chumbani, njoo, njoo. Nikaenda kukaa.
Koi anapenda hela.
Sasa akaniambia sasa mdogo wangu. Koi. Sasa mdogo wangu, hii hela ni bora nikutunzie. Alafu wewe utakuwa tuna hela kidogo mpaka ifikie hela nzuri ili ununue gari zuri. Nikamwambia Koi, nakuheshimu sana. Wewe ni kakaangu, nakuheshimu sana na nakukubali sana. Lakini kwenye hili naomba unisamehe. Naomba hela yangu.
Ushauri ulikuwa
Nikaondoka.
Story Yangu Podcast, utajifunza kitu.